Yes, mtazamaji wa Bongo Headline, michezo imetamatika kati ya Simba na Kagera, Yanga na Dodoma. Tuseme leo ligi imetamatika. Tupo na kocha Mkaraboko aweze kutupitisha kwenye michezo yote. Michezo mikubwa ulikuwa ni mchezo wa Simba dhidi ya Kagera, lakini Yanga dhidi ya Dodoma, kwa sababu hawa ndo wanagombania ubingwa. Na Simba ametoka kwa ushindi wa ameibuka na ushindi wa goli 1-0, huku Yanga akiwa ameibuka na ushindi wa goli 4-0 dhidi ya Dodoma. Kocha, mambo vipi?
Mambo poa.
Poa.
Niko fresh kabisa.
Michezo umeiona imetamatika, Simba dhidi ya Kagera. Kagera alikuwa oyae lakini ameweza kumtoa jasho Simba. Mchezo umeutazamaje?
Simba wanacheza kama wana slow puncher.
Cheza?
Kama wana slow puncher pindi ambapo timu yao inapokuwa imefanya mabadiliko ya wachezaji muhimu. Hili ni swala ambalo tumelizungumza mara nyingi kwa sababu ya aina ya wachezaji wao, ubora wanatofautiana sana. Kwa hivyo hawaibakishi nguvu ya timu vile vile pindi ambapo wanafanya mabadiliko. Leo umeona, hujamuona Shomari, hujamuona mtu kama Mohamed Hussein kwenye fullbacks, unaona pia Mpanzu kutoka muona kwake, Kibu Denis anakuja baadaye. Unaona timu namna ilivyokuwa inacheza, inacheza taratibu, nguvu inapungua, ndio kucheza kama slow punch. Tafsiri yake ni kwamba wanakosa wachezaji ambao wanatengeneza muunganisho wa kitimu kwa ubora. Kwa hivyo unapokuwa umewapunguza wachezaji wengi kwenye timu, wanakosa ubora wao. Haina maana hawana wachezaji wazuri, wanao wazuri, lakini wazuri hawalingani na wanaokuwa hawaanzi kwa pamoja. Kwa mfano, ukianza na Duchu usitegemee utapata ubora wa Kapombe. Haina maana hawa wachezaji wote watafanana, lakini wasitofautiane sana. Ukianza Valentino Noma upati ubora wa Mohamed Hussein. Sasa utofauti wake unaweza usipate ubora huo, lakini usipoteze rhythm ya timu. Hicho ndio kitu ambacho kinawapa ugumu wao. Sasa ukitazama timu yao, unapokuwa umecheza na mtu kama Lucho, Captain Lucho, namzungumzia Awesu Awesu, ni mchezaji kiungo mzuri wa kuchezea mpira, sio kucheza mpira kwenye nafasi. Timu maana yake inakosa direction ya haraka na kuwakuta wapinzani hawapo kwenye umbo zuri. Kimategemeo Kagera walikuwa wanafahamu ukicheza na Simba hii huwezi kucheza kwa kuacha nafasi kubwa, lazima muwe na discipline kubwa kuzuia mianya. Sasa mkizuia na mianya, tafsiri yake ucheze na timu ambayo ina watu wabunifu wanaocheza kwa kasi ili mfungue mianya. Sasa kama unakuja kuanza na wachezaji ambao hawatengenezi kasi ya mchezo, na kasi ya mchezo siku zote ni kuhamisha mipira kwenye maeneo. Sasa ukitazama Simba ilikuwa haina wachezaji wa kariba hiyo, ni vitu ambavyo tumezoea kuona kina Mutale, ukiona kwenye midfield unakuwepo na ubunifu ambao Janchala huwa anapenda speed ya fullbacks wao ambao wana overload, wanatengeneza idadi kubwa ya watu kwa ubunifu wa kuja ndani na nje. Sasa wote walikuwa wanacheza hawatengeneze overload, kitu ambacho nasema walikuwa wanacheza kama wana slow punch.
Wanacheza kama wana slow punch. Mashabiki wao wameonekana kwamba hawajalizishwa na matokeo, lakini pia wachezaji uliona walivyokuwa wanabadilishana nafasi. Ukimwona Kibu Denis alivyoingia akajitahidi kubadilisha mchezo lakini ikawa imeshindikana. Mashabiki hawajapendezwa. Hii ni kuelekea katika mchezo wa tarehe 25 au ni nini kile ambacho kimefanya mashabiki waonekana wamekuwa na huzuni na wakati timu imeshinda?
Timu isipocheza vizuri hakuna shabiki anayefurahi. Hawakucheza vizuri haswa eneo la mwisho, kwa sababu walicontrol flow of the game, walitawala mchezo kwa ujumla kucheza, walitawala tempo ya game, walikosa ubunifu wa kumaliza game. Na huu ndio tatizo la Simba waliokuwa nalo kwa msimu. Ndio maana unaweza kutazama hata kwenye takwimu Yanga wametengeneza nafasi nyingi na wametumia nyingi zaidi ya Simba. Wakati huo Simba wao wametengeneza nafasi nyingi kiasi, lakini hawazitumii kwa wingi sana, kitu ambacho kinatokana na staili ya kucheza ambayo wakati mwingine unakuta ni ile quality ya wachezaji ambao uko nao kwenye timu. Sasa shabiki yoyote ambaye anatazama uzito wa mechi na ukuja ya dabi kwenye mechi kama hii, unagundua timu inacheza kwa tempo ya chini, tafsiri yake unaona kabisa kutoka kuna ugumu. Sasa ugumu unakujaje? Mechi ya dabi ni mechi ngumu, wakati mwingine sio kila wachezaji ambao unaweza ukaanza nao wanaweza kukupa matokeo mazuri. Sasa hilo ndio eneo ambalo wao linawatia wasiwasi kwamba tunawezaje kwenda kwenye mchezo mgumu tukiwa na sura ya wachezaji wa namna hii. Sasa kama tunabanwa, tafsiri yake ukifanya mabadiliko itakuwaje? Ndio kitu ambacho nakiona. Lakini hii huwa inatokea kwa timu nyingi, kama unakuwa na wachezaji ambao ubora unatofautiana, basi mnalazimika kupata wachezaji ambao ubora hautofautiani sana. Wachezaji hawawezi kufanana, lakini wasitofautiane sana ubora. Kinachowatafuna Simba ni ubora wa wachezaji unatofautiana sana. Usipomwona au atakuja nani? Usipomwona Kagoma atacheza nani? Ndio mumlete Mzamiru Yassin. Usipomwona Kapombe ndio manake ndio aje Duchu. Utakubali? Sasa ndio unaona timu inakosa flow kwa sababu ya kucheza kama wana slow punch.
Kwa hiyo tafsiri ya mabadiliko ya leo ya kikosi, Mwalimu Fadlu kubadilisha kikosi kwa asilimia kubwa kuliko wachezaji wanaowategemea, maana yake ni kwamba anajiandaa kwa ajili ya mchezo wa dabi wa tarehe 25.
Alikuwa analazimika kujaribu kutunza energy ya baadhi ya wachezaji kwa sababu mchezo wa dabi unafahamu ni mchezo ambao unakuwa wa kujuana zaidi, physicality, ushindani unakuwa daraja pekee. Ni mechi ambayo sio ya kawaida. Sasa lazima utoe nafasi ya wachezaji kutunza nguvu na kuweza kupambana zaidi. Kwenye mechi kama hii ambayo unacheza na timu ambayo imeporomoka daraja, mnahitaji kushinda pengine na idadi ya mabao ligi inaamua, na ndio maana mashabiki wa Simba wamekasirishwa. Magoli machache pia anaweza kaamua bingwa. Magoli machache pia anaweza kaamua bingwa. Sasa kama unakwenda unafunga magoli ya namna hii, tafsiri yake sasa mkifika muamue ubingwa kwa magoli, magoli ni machache. Na ukumbuke na Yanga walikuwa wanazidiwa magoli 8. Tafsiri yake kwa magoli ya leo pengine ya Yanga waliofungwa wanazidiwa magoli 13 sasa. Baada yake uongeze idadi ya mabao sasa kwenye timu tayari inakuwa ni tatizo. Na ndio maana mashabiki hawajafurahi sana staili ya kucheza ya timu.
Sawa, tuhamie kwa Yanga. Yanga ameibuka na ushindi wa goli 4-0 dhidi ya Dodoma. Mchezo umetazamaje?
Kwa maana kwa mechi ya Yanga.
Mechi ya Yanga kwa ujumla.
Kucheza na Yanga kwa maana ukiangalia ni kama chemba iliyoziba uchafu, lazima itatoka.
Kucheza na Yanga?
Ukicheza na Yanga ni kama chemba iliyoziba uchafu, lazima utatoka nje. Wanakulazimisha makosa uonekane una utulivu. Ndio maana ya kucheza na Yanga kama chemba iliyoziba, kama chemba iliyoziba lazima uchafu utoke nje. Ndicho ambacho kimefanyika kwa wale Dodoma. Walianza vizuri wakiamini watakwenda kufanya low block kwa eneo lao chini, Yanga wasipate nafasi, kumbe ndio wamekaribisha tatizo. Chemba ikawa imeziba uchafu umetoka nje. Ndicho ambacho kimetokea kwa Yanga, kwa sababu ukiangalia kwenye mechi walivunja defensive unit yote ya Dodoma wale. Dodoma sasa wakajikuta ni chemba, sasa uchafu unatoka nje, mnalazimishwa utoke nje. Kwa nini? Ile pressing ya ukubwa, makosa mengi wamefanya kwenye sanduku lao, fumbles nyingi zimefanyika kwenye sanduku lao, na wakawa hawana mbinu mbadala sasa ya kujaribu kucheza tofauti. Unajua wakati mwingine tunapoangalia timu zinacheza, huwa tunaangalia na wale makocha kwenye benchi la ufundi wanafikiria nini baada ya kuona wanapata wakati mgumu. Lakini bahati mbaya walikuwa wanapelekwa kama chemba iliyoziba iliyojaa uchafu unatoka nje, wanashindiliwa utoke nje. Wao baada ya kutuliza upepo wakawa wanaendelea kujipa wakati mgumu, bado wanaendelea kusalia chini na bado wanacheza kwa kuacha mianya. Unajua kuacha mianya kwenye kucheza, hata mkiwa mnapasiana mnaenda kumshambulia mtu, mnatengeneza mazingira ya kushambuliwa. Sasa Dodoma wanaenda wanabanwa na Young Africans, bado wanataka kwenda kushambulia nao wakipiga pasi fupi fupi, wakinyang'anywa, uwezo wao wa kurudi kuzuia ni mdogo kuliko uwezo wao kwenda kushambulia. Maana godoro ilikuwa na bonya katikati, wanakutana katikati. Sasa ile ndio shida ya kwamba unacheza na Yanga inakuwa kama chemba iliyoziba uchafu, lazima utoke nje, lazima utoke nje. Ndio kitu ambacho kimeonekana kwenye mchezo. Lakini ni style tunatazama takriban mechi yao ya pili hawa. Ukiwa unacheza nao mapambano hayaishi tangu mechi inaanza. Mnatafutana kwenye pattern, mnatafutana kwenye position, mnatafutana kwenye maeneo, mnatafutana kwenye nafasi, mnatafutana mkiwa mnanyang'anya mipira, mnatafutana mkiwa mnacheza. Sasa ukicheza na timu kama hizi lazima uone discipline kwenye moment. Wanasema tactical reaction na kwenye zile moment. Kama mnatafutana mkiwa mnacheza, mnatafutana mkiwa mnajilinda, lazima mjilinde kwa mahesabu ya vile wanavyocheza wao. Bahati mbaya Dodoma walikuwa wajilindi kwa staili wanaocheza Yanga. Yanga wana wachezaji wa improvisation, wanagonga pasi haraka haraka, wanaondoka wanakuja kwenu. Nyinyi mkiwa mnajilinda, mnajilinda, mnagonga pasi fupi fupi, taratibu mkiwa mnaenda kwao. Naona shida inapokuja. Sasa hili ndio eneo ambalo nasema hawa walikuwa wanacheza kama chembe iliyoziba uchafu, yani unashindiliwa mpaka unatoka nje. Baada ya kudhibiti hali wanaiacha kama kawaida. Sasa hii ni ile quality wakati mwingine. Sasa wakati mwingine tunapokuwa tunasema unapocheza na wachezaji ambao ni high profile players, wachezaji ambao wana uzoefu mkubwa kuliko nyinyi, discipline ya kucheza nao ni kuacha wasicheze kwa uhuru waliozoea. Maana mnawabana sana, mkinyang'anya mipira wajikute na wao wanarudi upande wao kwenda kutafuta mipira. Sasa mkiwa mnachukua mpira mnapiga mipira mirefu mbele hakuna watu, tafsiri yake mnagonga tenisi ukutani irudi kwenu. Ndicho ambacho nilikiona flow ambayo walikuwa wanacheza wale Dodoma. Maana yake walikuwa wanabeba mawe kwenye box, yatadondoka tu.
Walikuwa wanabeba mawe?
Dodoma walikuwa wanabeba mawe kwenye box. Wamebebeshwa mawe kwenye box na Young Africans, yamedondoka kwa sababu huwezi kucheza na Yanga, yani mnataka kuflow kama mnacheza na Mungo, mna flow na timu ambayo imekuzidi quality. Wakati mwingine watu wanaweza wakapita kwenye zile gaping holes zenu, wanakuja kuleteni shida, kitu ambacho nimekiona kimedisplay kwenye game. Lakini wakati mwingine ni poor defensive organizations, kwa sababu wakati mwingine kwenye football mnaposhindwa kuratibu ulinzi, na ulinzi sio kuwazuia kuwafunga, ulinzi ni pamoja kuwagawia eneo fulani la kucheza, mnawaacha pasi zote zinapigwa kwenye 18 yard. Leo ukiangalia pale unagundua Dodoma kule benchi la ufundi kulikuwa kuna kocha, kama alikuwepo basi alimana walikubali kufungwa, maana unaishi mpaka kwenye maneno ya msemaji wao. Sasa wakati mwingine sio quality ya timu, ni discipline mbovu za walimu pia zinafanya tushuhudie mechi ambazo ni kama mtu kabeba mawe kwenye box. Unajua watu afiki nao mbali, ukibeba hapa ufiki Kawe, mawe kwenye box yatadondoka tu. Box haliwezi kushikilia mawe. Kwa hiyo Dodoma alikuwa kama ni box, haliwezi kushikilia mawe ya Young Africans.
Sawa kocha. Kocha, kuna mabadiliko yamefanywa na mwalimu Miloud Hamdi kwenye kikosi cha Yanga. Yalitegemewa, lakini kuna Changes moja ambayo wao ameifanya kocha Miloud ambayo haikutegemewa na watu wengi kwa sababu kufukuzana kwa hawa magolikipa, huyu ana clean sheet 16 16 kwa 18. Wakadhani kwamba leo Diarra ataanza, lakini cha kushangaza Diarra hajaanza leo na wala hakuwa sehemu ya mchezo. Ili kuwa na tafsiri gani?
Kocha angalii clean sheet wala angalii magoli, kocha anaangalia faida ya timu kwenye matokeo. Young Africans wanataka ubingwa, faida kwa coach Miloud, faida kwa wachezaji, sio kuangalia kitu gani kitamfaidisha mchezaji mmoja, lakini wana mechi ya dabi muhimu, kumwacha golikipa awe mentally fit, awe tactically fit, awe technically fit, na kumuepusha na mechi kama hii ambao wanaona wanacheza na mechi kama ya Dodoma ambao hawana cha kupoteza, wamebaki kwenye ligi, na nyinyi mnaitazama ni mechi ya daraja la kati, nyinyi mko juu, flow yenu nzuri, unampa nafasi mlinda mlango mwingine acheze. Lakini kwa shabiki anazungumzia clean sheet, clean sheet alafu zimeongozwa, alafu mwisho mmepoteza ubingwa, faida yake iko wapi? Hakuwezi kuwa na heshima ya clean sheet. Wakati fulani tuliona na clean sheet yule ni Matampi, lakini timu yake ndio ile kwa nini ilikuwa bingwa. Sasa wakati mwingine makocha waangalie kitu kimoja kwa mchezaji, wanaangalia faida ya timu kwenda kucheza. Ndio maana ukaona hakuona nafasi ya kumpa yule nafasi ya kucheza wakati anafahamu na mechi ya dabi yetu. Unajua mechi ya dabi ndio inaamua bingwa msimu huu kulingana na ushindani uliokuwepo wa ligi. Kwa hiyo kimkakati lazima mjiandae na mechi muhimu kama hiyo. Ndio maana ukaona leo wachezaji muhimu wake alikuwa anawatumia kwa umakini mkubwa. Na hata Simba kadhalika tumeona coach anajaribu kutunza energy ya wachezaji kuelekea mechi ya dabi. So mechi ya dabi msimu ndio inaamua bingwa. Sasa ukienda kichwa kichwa mechi ya dabi, maana yake unapoteza ubingwa. Na mechi ya dabi ukiangalia sura ya dabi ya safari hii, kila mtu anayo nafasi. Ni vile tu atakapofanya utulivu wa kucheza kwa nidhamu katika kulinda na kupata matokeo. Sasa kocha wote lazima atunze energy hiyo.
Sawa. Kwa swala la kumalizia, michezo yote miwili umeitazama, vikosi vilivyocheza, japokuwa vinahisi vinaweza vikawa vya tofauti tarehe 25. Wewe mchezo wa tarehe 25 unatazama kwamba utakuwa ni mchezo wa namna gani kulingana na vikosi vyote viwili vilivyocheza leo?
Mchezo wa tarehe 25 wa dabi ni ndimu ya kiangazi, inakosa maji. Ndimu ya kiangazi inakosa maji kabisa kwa sababu timu hizi ukiziangalia zote mbili hakuna dhaifu sana. Simba wanakwenda kwenye dabi sio wanyonge kabisa kabisa, na pengine dabi ikawa ni miongoni mwa dabi shindani sana kuliko dabi nyingi tulizoshuhudia huko nyuma. Ndio maana nikasema dabi hii ni kama ndimu ya kiangazi, huwa haina maji. Tafsiri yake sio dabi ya kusema huyu anaenda kufungwa goli 5 10, huyu anaenda kupigwa. Ni mechi ambayo mtu avuje jasho na damu kwa maana moja. Timu zote zina makosa yanayoweza kuwafanya wafungwe. Timu zote zina makosa yanayoweza kuwafanya wasishinde. Wakati unaangalia Yanga ubora wao wana makosa ambayo Simba wameshayatumia baadhi ya mechi nyingine wameshinda. Wakati Simba tunaona bora, Yanga wametumia makosa ya Simba wamefanya kushinda. Sasa ni mbinu ya ndimu ya kiangazi ambayo inakosa maji kwa tafsiri gani? Hizi timu zinakutana zikiwa zina makosa ambayo kila mmoja akitulia anaweza kumwadhibu mwenzake. Nimewatazama Young Africans. Timu nzuri sana kwa ubora, timu nzuri sana kwa kucheza, timu nzuri sana kwa kuflow, timu nzuri sana vile ambavyo inacheza kiushindani. Lakini wanakicheza nao wanacheza kama godoro lililotumbukia katikati.
Cheza kama
Godoro lililotumbukia katika timu wakati fulani ikifanywa pressing ikiwa kwenye transitions, si wazuri sana kuorganize defense, kunyang'anya mpira kwa muda mchache. Maana yake ni kwamba wanaweza wakafikiwa. Simba wana uwezo wa kufanya hivyo mara nyingi. Tabu tu kwa wao ni namna ya kutumia nafasi. Young Africans vile vile wana flow nzuri hatari wakiwa wanamshambulia mpinzani. Simba wana makosa. Safu yao ya ulinzi wakati mwingine mabeki wao wanacheza kama traffic, wanaruhusu tu magari kupita. Wanakuwa kama wakaguzi, gari ile ipite na namba iko vizuri. Sasa hii nalo ni tatizo. Kwa ndio maana nikasema dabi hii ni kama ndimu ya kiangazi. Haina maji. Yoyote ana nafasi ya kushinda hii mechi.
yote.
Ana nafasi ya kushinda kama atapata utulivu, kwa sababu timu hizi zina makosa ambayo kila mmoja akipata utulivu anaweza kumpa matokeo. Ndicho ambacho nakitazama kwenye dabi.
Sawa, nashukuru sana.
Asante sana pia.